Ofisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Amanisimbayao, ambaye ni miongoni mwa maofisa watatu walioshambuliwa na wananchi Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam wakati akitaka kukamata gari linalodaiwa kuingizwa nchini kimagendo, amefariki dunia. Taarifa za kifo chake zimetolewa jana usiku Ijumaa Desemba 6 na mamlaka hiyo kupitia taarifa kwa umma iliyochapishwa katika mitandao yake ya kijamii. Bodi ya Wakurugenzi, Management na Watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inasikitika na kutoa pole kwa familia, ndugu na jamaa kutokana na kifo cha mtumishi wetu wa TRA Amani Kamguna Simbayao kilichotokea mchana wa Disemba 6, 2024 katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili alikolazwa baada ya tukio la shambulio akiwa katika majukumu yake ya kikazi kwa maslahi ya taifa katika eneo la Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam. Pia katika taarifa hiyo TRA imesema tunatarajia wahusika wote watakufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Tukio hilo la kushambuliwa kwa ofisa huyo akiwa na wenzake wawili lilitokea usiku wa Desemba 5 wakati watumishi hao wakiwa kwenye gari ya serikali. Kufuatia tukio hilo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, ameonya vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mkononi. Wananchi watajiingiza kwenye matatizo, waache kujichukulia sheria mkononi, amesema akizungumza na Mwananchi.